Leta unyama hapo. Hatuchezi. Wao walitukimbia na sababu za kutukimbia wanazijua wao. Sasa sisi tuko hapa kwa Francis, tuna kamata zetu viwalo vya hapa. Muona vitu hivi hapa. Muona unyama huu hapa.
Unataka kuniambia kwamba umekuja kununua kabisa nguo za kuendelea kupiga nazo rada bila kuingia uwanjani?
Yaani umeona hii t-shirt? Yaani si imeandikwa hatuchezi. Na itinga na ukali huu hapa, huu hapa. Amenigia mwanangu Francis Mitumba. All the way from Mwenge hapa. Na kawaambia na watu wengine, mashabiki wa Simba wote waliokimbia game, wanatakiwa waje hapa Mwenge wapate nguo.
Wapate nguo.
Wapendeze. Waje wapendeze hapa.
Kwa sababu mechi haichezwi.
Kwa sababu mechi haichezwi. Wewe unategemea sisi tutacheza? Yanga taifa kubwa brother. Sisi hatuchezi, tunapoambia hatuchezi hatuchezi. Wewe hujasikia hatuchezi hatuchezi hatuchezi, hii hapa sisi hatuchezi.
Lakini jibu bado hajatoka kwamba mtacheza mchezi.
Nani atoe?
Jibu bado hajatolewa.
Hilo jibu analitoa nani? Sisi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Viongozi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba si walisema hawataki kuingiza timu uwanjani. Aliyewakubalia ni nani? Bodi ya ligi walikubali kwamba Simba wasiingize timu, si ndio? Sasa kama wao walikubali na sisi ni zamu yetu, tunasema hatuchezi.
Lakini nyinyi mnasema mashabiki, viongozi bado hawajatoa tamko.
Viongozi watoe tamko, wasitoe tamko, otherwise tumewaambia kitu pekee ambacho kinaweza kidogo viongozi wetu wakasikiliza wakawaelewa japo kidogo ni Mguto aondoke na Steve Kasongo. Hawa wakiondoka basi kidogo at least tunaweza tukafanya kitu tukacheza. Kwa sababu sisi hatumuogopi Simba, tunamuogopa kwa lipi? Simba sisi tunamshona kila wakati.
Kwa hiyo
Mara nne mfululizo uogopi?
viongozi wa bodi ya ligi baadhi wakiondoka ndio mambo ya mtoko mtoko kuja kuchukua vijinzi hapa itaisha.
Ndio tunakuja hapa kwa Francis. Tunakuja hapa tunachukua vitu. Yaani sisi tunakuja hapa tunachukua vitu. Sio, umenielewa? Hapo mambo yanakuwa safi.
Viongozi wakiondoka ruti itaisha, itaendelea.
Kwa mwanetu hapa tunakuja. Wakifanyaje?
Wakiondoka
Wakiona kinapigwa. Kinapigwa na kinapigwa kwa kishindo. Na mimi nakwambia kabisa ukweli. Tukishakipiga, umenielewa? Tukishakipiga basi mwisho wa siku wana Yanga wote sisi tunakuja kwa Francis Mitumba hapa Mwenge, tunakuja kukamata nguo zetu. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa wajue kwamba wao kutukimbia sisi sio issue. Sababu kuna CRDB Federation. Wanafanyaje sasa? Watukimbie na huku sasa. CRDB Federation mtukimbie sasa na huku kama mnaweza.
huko kukimbia itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Si hamna kipengele
Mama nchi nenda Zanzibar. Hata huko Zanzibar tunaweza tukakukuta tu huko. Kama unaweza nenda Kongo, Rwanda, nenda kajichimbie huko. Lakini sisi hapa sisi tunakushona tu. Sisi tunawashona tu kwa sababu ni wanyonge wetu.
vyovyote.
Kivyovyote sisi tunawashona. Wanatukimbilia wapi? Wanatukwepea wapi?
Umeamua.
Ndio nakwambia. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakae kwa kutulia. Waliko tukimbia sisi ni kwa sababu tumewafunga mara 4 mfululizo. Mara 4 mfululizo unachapika brother. Sasa unakimbia wapi? Uoga tu. Mbona wakina National huko wanamfunga mtu mara 4 mara 5 na maisha yanaendelea. Bayern Munich anampiga mtu yani anampiga mtu yani kila wakati kila wakati na ni bingwa miaka yote. Lakini watu wanaingiza timu uwanjani, wewe mtoto wa kiume unashindwa kuingiza timu uwanjani. Sasa kuna nini tena?
Wanasema jambo kubwa ambalo mliweza kufanya swala la kuweza kuwazuia pale uwanjani ndio limefanya wao kukimbia, na pia imeonyesha kwamba nyinyi ni waoga mpaka mmeamua kuwazuia uwanjani wasifanye mazoezi.
Jambo gani wanasema?
Nyinyi mmewazuia, ina maana nyinyi mnawaogopa.
Ni kutokuwa na uelewa. Wale wamezuiliwa na meneja wa uwanja kwa sababu hawajatoa taarifa. Ungetoa taarifa kwamba unakwenda uwanjani, na nikwambie kitu kimoja. Simba walikuwa wanajua kinachoendelea kutokea ni nini. Simba wameponzwa na kamati yao ya ufundi. Kamati ya ufundi ya Simba ndio imewaponza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana mpango wa kupeleka timu mazoezini kwenye kutumia ule uwanja. Walikuwa hawana mpango huo. Lakini nini kilifuata? Wale wazee wao ndio waliwashauri kwamba bwana, hii ngoma ishakuwa ngumu. Kitu tunachotakiwa kukifanya ni kitu hichi. Twende tukaforce tuingie mule ndani, tupeleke mbuzi, tupeleke na wazee, twende tukalevel scoreboard. Lakini wanafika pale wanazuiliwa. Lakini kama wangekuwa wametoa taarifa kabla, hata hayo yote asingekuwa yametokea. Kwa hiyo kwa walichokifanya wao wameponzwa na wale wazee na kamati ya ufundi. Sasa Yanga hii unaikwepea wapi? Sasa wewe kwa timu yao ile sisi tulikuwa tunashona saba ujue kwanza. Kwa namna yoyote wanavyokuja ndio wanavyochinjwa hivyo hivyo.
Kwa wamekimbia na nyinyi pia mmekimbia.
Wamekimbia, acha wakimbie. Kwa hiyo wamekimbia, wamewaponza bodi ya ligi, wamekimbia wamewaponza TFF. Kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo ilifanya hivyo tena 2021. Wakatengeneza mchongo, mechi kaahirishwa. Sasa sisi sio wajinga, kila wakati unatuahirishia mechi, unatuletea busara. Busara anacheza namba ngapi? Hatuwezi kukubaliana na hivyo vitu. Hatuwezi kukubaliana na hivyo vitu hata kidogo.
Hivi nyie kugoma kuingia kwenye mechi hiyo haionyeshi ishara ya kuwaogopa watani wenu?
Sisi hatuwaogopi kwa lipi? Hao wabovu tu. Sio, umeelewa? Sisi sio kuwaogopa. Hao kwetu ni wabovu. Tumewapiga mara ngapi?
Eti tumepiga mara 4 mfululizo. Kama tumefunga mara 4 mfululizo, tunaogopa na lipi? Tunaogopa na lipi? Siona hapo. Mbona wanavyokuja kwa Francis hapa? Safi sana mwanangu. Chukua nguo hapo. Chukueni. Siona na makolo wamekuja. Hey, wapo wengi. Njoo. Njoo mwingine huyo hapa.
Kuungana.
Wapo wengi mimi nakwambia hawa wote. Kwa Francis Mwenge hapa
Unaungana na Kizinga
Mwenge.
mitumba wote wamekuja kuchukua vitu.
Magauni wanachukua hapa.
Simuona? Baada ya kukimbia wameamua wote wananchi. Siona wananchi wanavyosogea. Mwananchi mpishe mwananchi akachukue.
unamuunga mkono kabisa na kumpa hadi kinaniliu kwa sababu tu asicheze.
Bana wewe tunakuchukulia suruali tatu humu kwa Francis.
Mimi simungi mkono. Simungi mkono. Hamna.
Hali.
Wakitaka pointi 3 mpaka wamkabe Mpanzu ndio atapewa. Kama hujamkaba Mpanzu, huwezi kupokea pointi 3.
Na vile vibabu.
Kama hujamkaba Mpanzu, huwezi kupokea pointi 3. Mpaka wamkabe Mpanzu ndipo apokee pointi 3. Hamna pointi za bure, wacheze mpira. Walete timu. Sisi tunawasubiri. Sisi tunawasubiri walete timu. Ushaelewa ndugu yangu? Walete timu na tunakaribisha wateja waje kwa Francis Mitumba Mwenge wachague magauni.
Kutulia mtaani azidi kudunda dunda.
Mimi naona kama anatapatapa tu. Mechi ipo na mechi itachezwa na timu italeta. Mechi ipo. Ndugu yangu mimi ile ile tu. Hatuwezi kuwapa pointi 3 kama hajamkaba Mpanzu. Hajamkaba Mpanzu. Mpaka mkabe Mpanzu pointi 3 zipo. Hata kitu vya bure. Karibuni ile ile tu, sisi tunakaribisha timu, mechi ipo tutacheza. Sijui wenyewe sio wakaona wajazi tunapata pointi 3.
Kizinga mpaka mumkabe Mpanzu.
Sasa amesema mechi ipo watacheza. Tunataka kujua kitu kimoja kutoka kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba kuna vitu pengine wanaweza wakawa hawajui. Wanatakiwa waulize viongozi wao. Je, wako tayari? Kwa sababu moja kati ya watu ambao nimewasikia wanasema ni pamoja na Dazu, CEO wa klabu ya Simba. Amesema mechi ipo, wanatamba nayo na wanayo, si ndio? Tunachowauliza sisi, watu waambie tayari mmetekelezewa haja zenu na bodi ya ligi, shida zenu wamewafanyia, kwa sababu nyinyi ndio mliokuwa wa kwanza kusema hatupeleki timu uwanjani. Sasa sababu ya kusema hatupeleki timu uwanjani ni kuwa na madai. Je, madai yenu yamekamilika? Umeelewa? Kama tayari madai yao yamekamilika, watuambie. Ili sasa na sisi tujue tunafanyaje. Tuandae ulinzi wa kutosha, mbwa kama zote. Hakuna mtu wa kutoka pale. Ambao kile kiple kiple. Si umeelewa? Watu hatari kuliko hata unavyofikiria wewe. Oya ni hapa humu tu.
Mambo ya vijiji.
Mambo ya vijinzi. Umeona mwenyewe? Hii inapiga kama kipepe kale hii. Umeona? Kipepe kale. Unajua ile wewe kipepe.
Hebu waambie tena. Umekuja kufanya nini? Nani yako ni nini ya kuja hapa?
Mimi nimewaambia hatuchezi, ndio maana unaona t-shirt hii hatuchezi. Na ili mjue kwamba hatuchezi na hatufanyi kitu chochote, ndio maana tuko kwa Francis Mitumba hapa Mwenge.
Kuja kufanya?
Tumekuja kuchukua viwalo. Hii hapa hii kitu kama ya Pepe Kalle hii, umeona? Hii kwa inapatikana. Mwana unyama huu hapa. Mwana unyama huu. Yanga Afrika, Yanga Afrika wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Mmekaa nyumbani mnaangalia TV hamuendi kwenye mechi. Na kijinzi chako.
Tunaangalia angalia vitu, nipo kwenye huu ukali huu. Hatari.
Kwa nani?
Ukali huu kutoka kwa Francis Mitumba Mwenge hapa. Weka hapo tulia. Na mimi nakwambia mimi ndio kapteni wa mashabiki. Mashabiki wote nawaleta hapa Mwenge. Makolo wale tunawaleta wote hapa.
Bwana tucheze jioni mchukue nguo hapa.
Wale wote ambao wanasema sijui kina Kizinga, Mandala mwenyewe namleta hapa Mandala. Mchome mapovu. Mdogo wangu yule pale anakuja hapa, Mchome mapovu anakuja hapa, atachukua nguo hapa, namnunulia simu, hatoi hela hata mimi hatoi. Natoa mimi mfukoni. Kapteni, wote nawanunulia watavaa Mandala wa Simba, Uchebe wa Simba, sijui nani Uchebe wa Yanga, Mzalamu, Kisugu, wale wote wale wenye roho nzito nzito, wote wanakuja hapa wanapata nguo zao.
Wanunulia.
Unaona watu wanavyojikamatia nguo hapa. Waambie ndugu zako waje wachukue. Unaona ukali huu hapa? Safi. Unaona vitu hivi hapa? Unaona mambo anavyojikamatia nguo hapo? Sasa Kolo njoo vae.
Kizinga bwana tumalize na hapo bwana. Hauna cha kumaliza chochote?
Kwa ndio hivyo. Acha kumaliza ni kitu kimoja. Mashabiki kuweni na amani, viongozi wetu wapo, wana nguvu ya kutosha. Msimamo wao na sisi ni yule yule, hatuchezi mpaka watu wawili waondoke, Almas Kasongo bana na Mguto, na licha hatua ya kuwa na Mguto, kama wasipoondoka wao tupewe pointi 3. Na tunachowaambia tu kwamba kwa taarifa nilizozipata, kwa namna ambavyo sheria zimenifikia kutoka mbele huko, kwamba tukienda kasi moja kwa moja mmeisha. Pointi 3 tunachukua na makolo mnashuka daraja, mnakwenda huku chini huko kwa watoto wenzenu wakina Mbeya City, Stand United huko, mkafanya fanye fujo kwenye viwanja visivyokuwa na manyani na majani. Huko huko ndo mnashuka.
Shukuru sana.
Bana, asante sana.